Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukuletea habari zilizo trendi hivi, ni za moto moto, ni bado ni za moto moto. Habari hizi bana ni kuhusu mama mkwe wa taifa,
Yeah, mama mkwe wa taifa Khadija Kopa.
mama mkwe wa taifa hili bana, mama mkwe wa taifa hili Khadija Kopa bana, Khadija Kopa bana ana mengi ya kuzungumza kwa sababu ni malkia wa muziki wa taarabu, eh?
Yeah. Eh bwana. Yeah. Sana. Malkia wa mziki wa taarabu Afrika. Yeah, mzaliwa wa visiwani kule.
Ana mengi ya kutuambia kuhusu, unajua malkia huyu alikuwa na sasa hivi ana ndoa nne.
Yeah. Yeah, hapana ndoa.
Ameolewa na wanaume wanne tofauti tofauti, lakini sasa anataka kutuelezea wale wanaume wanne alikuwa anaishi naoje.
Na nawaacha. Kwamba wanamwacha wanamwacha.
Hawa nawaacha.
Bwana, mambo ni ya moto.
Mwamba huyu bana kutoka visiwani huko Zanzibar, mwamba kutoka visiwani Zanzibar na malkia wa mziki wana taarabu Afrika, mzaliwa wa visiwani Zanzibar,
Mambo ni ya moto. Marashi ya karafuu Zanzibar.
marashi ya karafuu Zanzibar ndo marashi ya karafuu bana. Khadija Omar Kopa, Mama yake na bibi harusi, mama yake na bibi harusi wa leo bana, almaarufu Bi Khadija amekiri kuwa hadi sasa amewahi kuwa kwenye ndoa tofauti, amekuwa na wanaume wanne tofauti, yani ana wanaume wanne wanandoa, anaolewa tofauti, namuoa mimi, unamuoa wewe, mwingine anamuoa na mwingine, mpaka wanne wameshafika.
Kopa. Yeah. Almaarufu Bi Khadija. Nne tofauti. Bwana. Wanandoa wake. Yeah. Yeah. Bwana.
Toka
Maana huwezi kumdanganya kitu sasa.
huwezi kumdanganya kitu, wanaume anawajua bana.
Anawajua wanaume. Maana unajua kila wanaume, unajua kila mwanaume anakuja na tabia yake bwana. Anakuja na tabia hii, anajua kwamba huyu ana tabia hii, chawa huyu naachana naye.
Bana, Hadija we, Hadija wewe, Hadija wewe, Hadija wewe, Hadija,
Naenda kwa bwana. Anaenda kwa Chali Quality, anamsikia. Toka.
Hadija wewe, Hadija, Hadija, Hadija.
Bwana. Bi Khadija, Bi Khadija, Bi Khadija.
Mama mkwe wa taifa hili.
Bwana.
Hebu tuendelee bana, tukimsikiliza mama mkwe wa taifa hili akizungumza bana.
Ndio.
Bi Khadija ambaye ni mama wa star wa Bongo Flava Zuchu, Zuhura
Wa Star Bongo Flava. Yeah. Athmani almaarufu Zuchu bwana.
Zuchu ndo mama yake mzazi, mama yake mzazi kabisa, mama mzaa chema, mama mkwe wa Diamond.
Yeah. Ni kweli. Bwana anasemaje? Yeah. Kadaije?
Anasemaje?
Anasema kwamba amekuwa akiwatema wanaume wake baada ya kuishi.
Hadija, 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 wewe Hadija.
Bwana. Bwana.
Mambo gani hayo sasa?
Kuna kitu kimenishangaza.
Unawatema? Mimi unajua mara nyingi unajua najuaga wanaume ndo wanawaacha wanawake.
Sijataka kumalizia leo. Yeah. Yeah, asilimia kubwa.
Lakini na watu na wanawake na wenyewe wanawaacha wanaume.
Ndio.
Ipo, lakini ni kwa asilimia chache.
Yeah, ipo. Ni sana.
Lakini hii sasa hii ya Hadija hii wanne wote unawaacha Hadija.
Hii ni kufuru. Kufuru hii, kufuru hii mwanangu.
Kwa hiyo unamaanisha wanaume wote wana matatizo, wanne wote.
Ya, unajua bwana, unajua nini? Unajua nini mwanangu? Sijataka kuendelea. Nimesita sehemu, nikabidi ni stop kwanza.
Anasema
Hadaije?
na tupe vitu. Wana Safi Online.
Akiwatema wanaume wake baada kuhisi alizishi bwana.
Kwa hiyo sasa subiri chani.
Alizishi nao. Yeah. Ndio.
Chanie.
Yeah.
Kwa hiyo wanaume wote waliokuwa wanamuoa halizishi nao.
Yeah. Bwana, sijasema mimi, kasema yeye mwenyewe Khadija Kopa bwana. Haya maneno sijasema mimi. Kafunguka Bi Khadija.
Hadija, acha basi kuwazalisha wanaume kiasi hicho.
Kwa hiyo tuseme mpaka muda huu labda ana mume wa aina yoyote.
Ana mume kwa sababu hawamridhishi.
Yeah.
Wanaume mnasikia, wanaume.
Yeah.
Wanaume.
Yeah, bwana mimi nipo.
Mnasikia nadhani, mnasikia. Ila Hadija wewe, Hadija una maneno makali sana rafiki yangu.
Bi Khadija, si tupo mama.
Mama yetu na maneno makali sana rafiki yangu, mama yetu, mama yetu.
Mama mkwe wa taifa wewe, mama mkwe wewe, mama mkwe wa taifa wewe.
Mama mkwe wa taifa, punguza maneno.
Bwana mama mkwe.
Hadija akidai kuwa halizishi nao kwa talaka zangu nne.
Yeah.
Yaani usipomridhisha, hiyo ni talaka nne. Yaani hakupi mbili, hakupi moja wala tatu.
Ni nne, ni nne, ni nne.
Yaani unajua waga ni talaka tatu.
Wameshazoea tatu, ni nne.
Zile tatu sasa waga inabaki kwa moja kuwa tunaweza tukarudiana.
Yeah.
Ukipewa nne, hiyo haina kurudiana.
Alo, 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 alo. Bi Khadija.
Huyu sasa anawapaga nne.
Bi Khadija wewe. Moja kwa moja.
Hadija nne moja kwa moja. Sikuachwa. Yaani hakuwahi kuachwa. Nimeachia mimi. Yaani hakuwahi kuachwa.
Yeye ndo ameacha, anaacha.
Yeye mwenyewe ndio yeye anaacha, eh?
Tushazoea mwanaume ndio anaacha asilimia kubwa bwana.
Baba we, mama yetu we, mama tupunguzie, tupunguzie.
Mambo yamebadilika bwana, mambo ya moto.
Ningewaambia wewe mwanaume unilizishi, kaa ngozi ya futi. Kaa ngozi ya nini?
Futi.
Hebu nenda.
Sio maneno yangu hayo.
Ni kweli ni Bi Khadija.
Hebu nenda, sio eti sikuishi nao vizuri.
Sikuishi nao vizuri. Ameishi nao vizuri.
Sio kwamba hakuishi nao vizuri, lakini yeye alikuwa halizishwi.
Kaishi nao vizuri.
Yaani wewe unatoa matumizi kila kitu, kama ni mwanafunzi anaenda shule, kama ni mama, kila kitu, saluni, sijui wapi unatimiza kama baba, lakini ni jambo moja tu, chumbani.
Yeah. Kila kitu ametimiza kama mama, kama baba, lakini chumbani huko sasa ni chumbani.
Sasa wewe inabidi utafute mkongo.
Halo.
Mwanaume unaotaka kwenda pale inabidi uwe na nguvu za ziada.
Bwana. Ya ni kweli. Tunaita uwezo.
Mkongo.
Yeah, uwezo.
Mkongo hapo unatakiwa utafutwe ili uweze kumridhisha bana.
Bwana, mambo ni moto. Mambo ni moto mtandaoni bwana.
Sikuishi nao vizuri wanaume zangu vizuri, na bahati mbaya wanaondoka na wanapojutia na kutaka kurudi, mimi sina muda nao tena.
Ndio. Yeah. Ndio. Anasema Bi Khadija
Sasa mwanaume anapopewa bana, toka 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 toka, uniridhishe bana, uniridhishe bana, tuheshimiane, tuheshimiane bana, tuheshimiane, tuheshimiane.
nenda. Toka. Unizishi bwana, unizishi. Bwana.
Wewe mwandishi,
Mambo ya moto.
unaenda kujifikiria labda unapiga mtizi kule, unaona sasa hivi nipo fiti, nipo fiti, nirudi sasa kwa kishindo ili nianze kumfikia mama naye ameshakupa talaka 4.
Yeah. Ndio, ndio. Nirudi sasa kwa kishindo. Mama naye sasa anakuwa cha kutoa moja kwa moja.
Si nilikwambia talaka 4 ukipewa, yani hiyo haina kurudi.
Aloe. Ya. Akawapigia zoezi hao wengine atakapowapata.
Nenda huko pengine ukalizishe watu wengine, sikuhitaji tena, sina muda nao tena.
Bwana, sio kwa Bi Khadija. Sio kwa mama wa taifa, mama mkwe wa taifa bwana. Ndio.
Nasema, akasema Bi Khadija, anasema Bi Khadija, sio maneno yangu.
Yani Bi Khadija.
Jamani wapenzi wasikilizaji wa Safi Online, sio maneno yangu, ni maneno ya Khadija.
Khadija Kopa jamani. Yeah. Yeah. Ya Bi Khadija bwana, Khadija Kopa.
Bi Khadija anasema kuwa kuna kipindi aliomba talaka yake ya kwanza baada ya mume wake kumwacha akiwa mjamzito na kupotea kwa kipindi cha zaidi ya miaka 2.
Ndio.
Sasa huyu alikuwa ni halali yake. Huyu alipotea miaka, wewe utamwachaje mwanamke miaka 2?
Ndio.
Talaka yake ya kwanza
Sasa ujauzito unahisi kwa Zuchu labda au nani?
itakuwa kumbe Zuchu alitelekezwa
Itakuwa kwa Zuchu. Yeah, babake. Itakuwa.
kama ilivyo upande wa pili.
Ya, itakuwa
Kama ilivyo upande wa pili.
kwa mewe Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Afrika.
Naye alitelekezwa.
Bwana.
Kama ilivyo amelelewa na mama na huyu amelelewa na mama. Kwa hiyo wanaoenda kuolewa, wanaoenda kuoana wote wamelelewa mmoja mmoja mbeni mama mzazi.
Ya, waliolelewa na wazazi mmoja mmoja. Ya, na ni mama mama.
Lakini bana wewe mama, oh mama, nani kama mama?
Nani kama mama? Nani kama mama? Mama, mama huyo. Ma, wimbo wa Bera huu.
Nani kama mama?
Ma, bwana, mama, nani kama mama?
Bana, mpenzi msikilizaji wa Safi Online, tunakuomba, tunaomba subscribe channel yetu pendwa kabisa ya Safi Online kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe.
Nampenda mama. Ya. Ndio. Ndio. Ya.
Ukishagusa maandishi hayo itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu.
Guse mara moja.
Mara moja tu, na utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani.
Ya, safi kupata. Bwana, safi.
Habari ya mjini.